Nimemtoa nyumbani kule kumpeleka hospitali. Hawa wakatangulia, walipotangulia pale kufika kule hospitali na sisi tukawa mguu kufika kule tukaambiwa kwamba natakiwa dawa. Kabidi nikaenda kununua dawa. Kununua dawa nikawapa mama akapeleka ndani. Tukawauliza akasema hamna shida, nyie rudini. Ikabidi mimi nirudi. Kurudi asubuhi naenda pale naambiwa kwamba yule mgonjwa kafa kutokana na operation, hela operation haikupatikana. Pengine mimi zile dawa ninapohisi kwamba hazikutumika kutokana pengine na wao wale wa manesi kutokana na hela ile wakawa mama huyo akawa hana. Ikawa inatakiwa kwamba walishaambiwa kwamba 150,000. Hilo yani mpaka nakuja kufa sitakuja kusahau kwa sababu wao ni wazembe. Je, mtu kama huna hata shilingi 10 utatibiwa? Ombi langu kwamba hizi hospitali wao wanakagua, sio wanaweka mtu ambaye hawezi kusaidia hata wananchi mpaka mtu awe na hela.
Sasa natakaje? Asema kwa hiyo mtafute mume wake. Asema huna namba ya simu? Nasema mimi sina.
Mimi ambacho nikawa nahisi kwamba kutokana na nikawa sipo pale, ningekuwa nipo pale tayari ile hela ningewapa, lakini uzuri wao wakawa hawamwamini huyu mama. Mama huyu angekuwa wanamwamini angeweka saini, mimi kesho yake asubuhi ningewapa.
Mgonjwa wangu akasema mama vipi? Kwani kwa nafanyaje? Anasema mimi wamekataa kwa sababu eti anataka bwana wako aweke saini. Mimi nimesema hivi, kwa hiyo niweke saini mimi. Sasa twendeni sasa niende nikaweke saini. Wakakataa. Wanajua tu shughuli zao. Nafuata hivyo hivyo. Jamani, twendeni. Mwanangu pale akaniita, mama njoo hapa, mama mimi ninakufa. Sasa mimi sina uwezo. Namwambia haya mama nishike kichwa, mama niteremshe, mama nilale chini, mimi niteremshe, mimi nilale chini. Mama sasa mimi hapa nifanyeje? Mimi sina uwezo mama. Sema haya, lakini mimi sasa nakufa. Akanipa mkono akafa.
Mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Hili ni agizo langu, nendeni kaeni kwenye kamati, fukuza. Wakikutwa na makosa fukuza. Na vile vile ikitoka ripoti DMO ambayo ikaonyesha kuna gross medical negligence, kwamba kuna uzembe mkubwa ukasababishia kifo, na wenyewe tutawafungulia hata makosa mengine ya jinai kusababisha kifo kwa uzembe, ili kila mtu anayefanya kazi katika wilaya hii na halmashauri atambue